Kwa hiyo wananchi, leo jiwe la msingi tulioweka tayari maji imeanza kupata. Lakini mwanzoni tulikuwa tunapata maji, ndugu zetu wa kanisa walikuwa wanatusaidia. Lakini leo na serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ikasema haiwezekani, wananchi 16,000 hawa wanahitaji maji salama. Ndio maana tumeleta maji kutoa Ziwa Victoria mpaka hapa. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Jamani, msiposhukuru kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru, si ndio? Ndio. Nyie hapa zamani mlikuwa na maji, lakini hamkuwa na maji mengi ya kutosha. Lakini ameingia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwaka wa kwanza tu bilioni 2.
Mradi huu umetekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani. Mradi huu utaweza kuhudumia jumla ya watu 16,108 kwenye vijiji vitatu na Mkula, Kijereshi pamoja na Lutubiga. Gharama za mradi. Mradi huu unagharimu jumla ya shilingi bilioni 2,743,846,088.51 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa, malipo kwa ajili ya ufundi kwa kazi zote. Mradi huu unatekelezwa kwa mtindo wa force account chini ya usimamizi wa Ruwasa. Hadi sasa kiasi kilichotumika ni shilingi bilioni 2,557,330,731.21. Kazi ambazo zimefanyika: ujenzi wa tenki la maji lenye kuhifadhia lenye ujazo wa lita 300,000 kwenye mnara wa mita 12, ununuzi na uwekaji wa pampu yenye uwezo wa 36.05 mita cubic per hour kwenye hedi ya 242, ununuzi na kujenga mtandao wa bomba na kusambazia maji wenye urefu wa kilomita 30.1, ununuzi na ulazaji wa bomba kuu maana raising main yenye kilomita 12.1, ujenzi wa chemba kusafisha eneo la kazi na kuchimba na kulaza bomba jumla ya kilomita 42.1.
GN ya mamlaka ya maji BUSEWASA. Kwa maana baada ya Ruwasa sisi kukamilisha ule mradi utakabidhi kwa BUSEWASA kwa ajili ya uendeshaji. Sisi tumechukua tu jukumu kwa ajili ya kujenga mradi, then BUSEWASA itaendelea na taratibu nyingine.
Lili Mlugu.
Ndio.
Ni mkazi wa eneo la kituo cha afya.
Ndio.
Upande ule hatuna BP na wala matumaini ya kupata maji hatuna. Kwa kweli wengine wanafurahia, lakini mimi nina huzuni sana moyoni. Ombi langu kwa mkuu wa mkoa, naomba mtutengenezee BP ili kusudi na sisi tupate uhakika wa kupata maji.
Ndio.
Hatuna maji, yakifika hata kituo cha afya jengo lile la mwisho, watu wa kule chini tutapata maji.
Sawa.
Lakini kwa sasa tukipigiwa hesabu, hakika hatutapata maji kamwe.
Kipande tulipeleka bomba tukaweka end cap kwa maana kwamba tutaendeleza kuvuta maji. Kwa hiyo BUSEWASA wapo, wataendelea kuwafikia wote huduma wateja ambao watakuwa mbali.
Safi. BUSEWASA upeleke maji kwa wananchi hawa, sawa? Haraka.
Yaani tunashukuru sana kupokea huu mradi kwa sababu tumepata shida kubwa mno.
Maji oye!
Tulikuwa tunaamka saa 8 za usiku kwenda kutafuta maji.
Mama Samia oye!
Ila kwa sasa kwa kweli Mungu amrehemu na amsaidie sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mradi, tumeupokea kwa mikono miwili.
Mkuu wetu wa mkoa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dr.
Tunafurahi sana.
Yahaya Nawanda.
Kwa kweli Mungu amtie nguvu.